Alikuwa hata bado hajanilipa mshahara wangu wa mwezi uliopita, miezi siku 16. Yaani vyote hivyo nimefanyia kazi bure. Yaani huyu mama ni mnyanyasaji sana jamani. Ameninyanyasa vya kutosha. Hata ulipokuwa unakuja pale, alikuwa anakuita majina mabaya mabaya sana. Yaani huyu mama ni basi tu. Ni basi tu kwa kuwa mtu nilikuwa sina pa kufanya kazi sehemu nyingine. Nashukuru Mungu ulivyokuja kunisaidia. Yaani mama ameninyanyasa vya kutosha. Hebu fikiria, unaamka saa 12 hadi saa 6 za usiku. Nguo zenyewe unazifua usiku saa 7. Kweli yalikuwa ni maisha jamani. Alafu mtu naondoka hata hela hanipi. Yaani kuna wamama wengine ni basi tu. Yaani ila nashukuru Mungu tu leo nimeweza kutoka pale. James, nashukuru sana jamani kwa kunisaidia.
Usijali Mele, hizo pesa achana naye tu. Hiyo hela ni ndogo sana, tutapata tu pesa zingine. Pesa zenyewe zipo tu. Alafu mshahara ule hakuna kulipa ni mdogo sana huo, ni kiasi kidogo sana cha fedha, wala lisikupe taabu, lisikupe taabu kabisa. Madam kwa sasa tunaenda kwetu, mimi nadhani shakaondoa, shakaondoa kabisa. Lakini Mele, hizo changamoto ulizoziona pale na ugumu wa maisha, yafaa sasa uzitumie kwamba unakuelekea ujitunze, ujilinde. Nahitaji uwe mke bora, uwe mke mwema, uwe mke mwenye kujiheshimu. Sije kujutia uamuzi wa kuoana na wewe, lakini nadhani unajua pia mambo hapa mjini yalivyo. Wanawake ni wepesi sana kubadilika. Kwa hiyo Mele, nisingependezwa kuona kwamba na wewe unaingia kwenye kundi la wale wanawake wasiofaa. Mele, naomba tushikamane kweli, tutoke hapa tulipo, tufike mbali zaidi na tupate familia pia. Nakuomba sana Mele na nakusihi kwa hili.
James, nakuahidi kwa hichi kitu ulichonifanyia leo, nitakuwa mke bora. Hakika hutajutia kuwa na mimi. Niliyoyapitia ni mengi. Yaani hakuna kitu ambacho sikijui kwenye maisha. Nakuahidi James, nitaishi nawe vizuri sana. Nipo tayari hata kutoa uhai wangu kwa ajili yako. Nitakuwa mke bora, yaani kuliko unavyofikiria we James. Umenisaidia sana hakika. James, James, nakuahidi nitakupenda milele daima James wangu. Habari yako dada, habari za kazi, habari za hapa? Ni nzuri tu dada, karibu sana, karibu sana dadangu. Tunaendelea na kazi, tupo vizuri. Dada, ungependa nikusaidie nini tafadhali? Asante sana dada, nashukuru mno. Kuna kitu nitaka nikuulize. Kuna mtu namtafuta anafanya kazi hapa. Ah, dada, hakuna tatizo mbona. Niulize tu, ni mtu gani huyo? Anaitwa nani? Ah, ni kijana hivi namtafuta. Ana ndevu fulani hivi, ametinda, maji ya kunde, ni mrefu kiasi, sio mfupi. Hana muda mrefu hapa kazini. Ah, jina lake anaitwa Azam. Ndiyo nimekumbuka. Anaitwa Azam. Azam? Ni nani yako kwani wewe? Azam, mimi ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu sana tu. Ukishamwambia Diana atakuja. Ananifahamu. Hayupo hapa mtu anaitwa Azam. Tafadhali dada, kama hauna shida nyingine naomba uondoke. Hapa hatuna mtu anaitwa Azam. Dada, naomba upishe nje ya hii ofisi.
Ndio bosi, umeniita nimekuja.
Nakumbuka kwenye barua yako ya maombi ya kazi ulikijaza kigezo cha kujua kuendesha gari. Natumaini kwamba unafahamu vizuri sana kuendesha gari na leseni yako unayo, si ndio?
Ndio bosi, nafahamu vizuri sana kuendesha gari. Hakuna kinachonishinda. Nafahamu pia, nimetoka VETA juzi tu.
Sasa nahitaji nikupatie funguo, umpeleke ndugu yako, umpeleke Chiku mwanangu kwenye kituo cha afya, anajisikia vibaya, aende akapime mara moja, ila usikawie sana, maana nahitaji niende kwenye harusi na natumia gari hiyo hiyo. Kwa hiyo uende umpeleke upesi akaangaliwe tatizo ni nini, baadaye urudi hapa uendelee na majukumu yako ya hapa kazini. Umenielewa?
Ndio bosi, nimekuelewa, nimekuelewa bosi.
Pumbavu kabisa, sijui anajikuta nani tu. Mshenzi mmoja yule.
Ananijibu mimi majibu ya rahisi rahisi tu. Yaani sijui anajikuta keki. Mtu mwenyewe ameajiriwa tu. Mshahara wa kawaida secretary. Ipo siku yake. Nasema ipo siku yake. Hanijui mimi ni nani. Mpumbavu huyu, mjinga. Diana vipi? Mbona sikuelewi? Umekuja umepaniki mwenyewe hadi kwenye gari. Kuna nini kwani kimetokea huko? Usijali Juliet, wewe twende tu. Twende, nikifika nyumbani nitakusimulia. Yaani hapa kifua changu kimejaa na hasira sana Juliet. Yaani mpumbavu mmoja nimemkuta ofisini, ananijibu majibu mepesi mepesi tu. Yaani sijai kujibu hivyo mitangia nimezaliwa. Nahisi hanijui mimi. Yaani Juliet, najisikia vibaya sana hapa. Tukifika nyumbani nitakusimulia, wala tusijali.
Itabidi nikufuate tu kwako hospitali, maana ulikoenda napafahamu. Inawezekana unifanyia makusudi, ushamaliza kupima kila kitu, lakini unakaa kwa tulia unikomeshe. Hapana, wacha nije tu Ana, wacha nije, sina kimbilio lingine isipokuwa wewe. Nitabana na wewe, najua hata kama utanitukana, utanifanyia visa, ukikumbuka tulikotoka, utaishi na mimi tu. Sina namna, sina namna Ana. Nafanyaje sasa? Lazima tunije kwako. Utanisamehe tu, najua. Mimi nawe tumetoka mbali sana, tangu kipindi cha Juma, kipindi cha kina Sofia, tuko pamoja. Najua ulinifanyia mambo mengi sana, lakini Ana, mimi ni wako. Wacha nije tu hospitali, tutamaliza. Tutamaliza tu. Hata kama utanifukuza, bora nifie kwenye mlango wako, bora nifie kwako Ana, lakini sio kufia kwa Diana asiyejua thamani yangu wala Juliet. Ah, jamani.
Mume wangu, ni kweli nilichokisikia? Umemfukuza Juma hapa nyumbani? Sikuulizi kwa nia mbaya mume wangu, nakuuliza tu nataka nijue mimi kama mke wako.
Ndiyo, nimemtimua. Nimemtimua kabisa hapa nyumbani. Wala sihitaji kumwona kama nilivyomwambia mke wangu. Heri lawama kuliko hasara, maana siishi kwa amani, siishi kwa kupumzika, kisa mtu mmoja tu. Yote hayo ya nini? Nimemwambia hata yeye kama ni dhambi zipo basi nitatubu kwa ajili yake, lakini nimechoka, acha aende zake tu. Kwanza hata hivyo kaniambia naye mambo mazito sana. Amesema kwa sasa najiweza, amesema na pesa za kutosha na anakuja kupokea pesa nyingi tu siku ya leo. Lakini pia ameniambia nisishangae kumwona na magari mengi mengi tu mapya. Anasema kwanza leo anashusha gari mpya, gari ambayo inaweza ikaninunua mimi, familia yote na nyumba yetu. Basi nikamwambia asante, kama ni hivyo nenda ukafanikiwe, lakini kwangu utoke. Ni hayo.
Ni bora kabisa mume wangu, yaani kati ya siku ulizofanya maamuzi mazuri ni hayo mume wangu, yaani umenifurahisha sana jamani. Yaani Juma alikuwa ameshazidi, alikuwa anawajibu ndugu zake kama hawajui. Eti alimwambia mamake, nakupa homework, uje uniambie uliniokota wapi na wazazi wangu ni akina nani. Kweli huyo ni mtu kabisa, mzazi wako unamjibu hivyo. Mimi sijai kuona jamani, alikuwa ameshazidi mno dharau. Hata kama jamani.
Wacha aende. Mimi mwenyewe sikupenda kumfukuza, lakini maneno yake na tabia zake ndogo ndogo za ajabu ajabu. Ni kweli hata kama alinisaidia haimaanishi kwamba ni dharau kiasi hicho. Kwani kumsaidia mtu ndo unaambiwa kwamba yeye asipate pesa, asiendelee katika maisha yake kisa ulimsaidia? Hapana, alikuwa amevuka mipaka sana. Yaani ilikuwa imefikia hatua nasimangwa, utafikiri naishi kwake, natukanwa kama mtoto mdogo. Ah, basi tu Mwenyezi Mungu anisamee juu ya hili. Najua nimekosea, nimelipa ubaya kwa ubaya, lakini sio kosa langu. Moyo wangu umeshindwa kupata utulivu. Basi Mwenyezi Mungu anisamee juu ya hili, naamini litapita, tutaanza maisha mengine tena. Na nashukuru pia kwa kubaki sisi tunaoelewana. Alhamdulillah.
Basi mme wangu, punguza jaziba mme wangu kipenzi. Leo nimekuandalia vitu vizuri unavyovipenda. Nimekuandalia keki, mandazi laini unayoyapenda na supu ya samaki.
Chumbani pia kuna mambo mazuri kwa ajili yako kipenzi changu. Usijali lazizi wangu.
Haya, umeuona huu usumbufu? Umeuona huu usumbufu? Yaani mtu anakusumbua vya kutosha. Sisi tunatembea kwa mguu, tunaweza kumtafuta mtu wakati anajua kabisa ana pesa, inabidi alete pesa kwanza, watu tukute tunafanya matumizi, ila yeye yuko huko zake tu amekaa, hata hana habari, hana habari yoyote ile. Yaani mimi nikifika nakwambia namzaba vibao, nampiga mijeki, sintojali kuna nani, hata kama kuna wandugu yake, iwe kuna nani yake, rafiki yake, mimi ni vibao tu na makofi, siwezi kujali mimi vitu vya kipumbavu kama hivyo. Nakwambia Rajabu, leo nafanya vitu ambavyo hujawahi kuviona katika maisha yako. Napiga mtu kama mwanangu, nasema nakanyaga mtu kama kijana wangu leo. Sintokubali ushenzi kama huu mimi. Nishakataga ujinga kama huu, pumbavu pumbavu tu. Hivi Kibwana ananigeuza mimi ni nani? Mimi ni nani hasa? Yaani muda ambao nilikuwa natembelea gari langu ndio muda ambao natembea kwa mguu. Ushenzi gani huu? Siwezi kukubali ushenzi huu.
Unaiona hii ngumi hii? Leo hii ngumi namfanyia kazi. Namfanyia kazi nakwambia. Yaani leo unampiga kofi, mimi nampiga ngwala. Ukishamkanyaga teke, mimi namlukia juu tumboni. Nataka nimkanyage kanyage mateke ya tumboni, alafu alambe hata senti moja. Yaani leo tunamgeuza mfuko wa mazoezi. Piga kichapo cha mbwa mwizi. Tunamgeuza kichapo cha uhakika kabisa. Ni kipigo, kipigo juu ya kipigo, kipigo juu ya kipigo, ili aweze kuheshimu wazee. Yaani kifupi leo Kibwana anaenda kuwa punching bag. Hawezi akatusumbua kiasi hiki, na tunamuondoa kabisa kwenye kundi letu. Hatutaki kumuona. Hakuna cha kwenda naye Geita wala wapi, na hakuna kupanda kwenye gari letu wala kutomba lifti tu hairuhusiwi. Juma, leo nitakuonyesha kwamba mimi ni nani. Yeye nadhani kwamba mimi China nilienda kuosha vyombo, China nilienda kufanya mazoezi. Kibwana kashanitibua, amenipa hamu ya kupiga mtu. Leo naua mtu leo. Naua mtu leo Juma.
Yaani ninavyomtamani. Basi tu, ngoja tufike.
Jamani, pesa haishindwi kitu. Dakika 45 nishafika Nairobi. Kwa heri Tanzania. Bye bye kabisa. Juma na Baba Kazora, mtaendelea kunisikia tu kwenye vyombo vya habari. Mimi huko sina habari kabisa na nyie. Is you Mr. Kibwana? Yeah, I am Kibwana. Is me. Tell me, my friend. Oh, you are so welcome in Nairobi City. So welcome, friend.
Na wewe hapa hospitali unafanya nini sasa hapa? Unafanya nini? Unaumwa au? Sio ninaumwa, sema tunaumwa. Mimi na wewe wote ni wagonjwa. Wote ni wagonjwa mimi na wewe. Ukiona mtu yuko hospitali tu anaumwa. Aya, unasemaje sasa? Nakuuliza unasemaje? Sisi wote ni wagonjwa. Oh. Kwa taarifa yako, sisi tumekuja kupima vipimo vya mwisho. Tunaelekea kwenye ndoa, unajua haujui? Vipimo vya mwisho eh? Hata mi naona ni vipimo vya mwisho. Utajua mbele ya safari huko. Una maana gani nakuuliza? Ana, sina kuuliza. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini Ana? Utaelewa tu. Majibu utayakuta kwenye chumba cha daktari.